Asifiwe.
Amen.
Kama unaendelea wengine kwa uchawi, wewe endelea kwa uchawi, lakini siku inakuja ambapo mambo yako inaenda kuonekana. Sema haleluya.
Kindi kikoya nyara kana sho kebe.
Mama kati.
Yeah, yabaye mchako.
Hata nyinyi wengine tu.
Bani.
Ibada Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisalimu Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wote wamefika, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema mwenye kudhulumu azidi kudhulumu.
Ehe.
Kudhulumu.
Kama wewe unaendeanga wengine kwa uchawi, wewe endelea.
Ehe.
Kama unapiganga wengine vita, wewe endelea.
Mm. Yes.
Lakini wakati inakuja mambo yako yanaenda kuonekana.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Unaharibu watoto wa watu,
Ehe.
Endelea kuharibu.
watoto wanahangaika, hata wewe uko hapo.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa hapa juu nikingoja kwai kuja fanya nini ituchukue, na naona hawa mama wamekaa hapa. Mama huyu akaanza kusema tunataka tuone hiyo bomba vile itakaa,
Haya.
Oh.
na ndio huyu amekaa.
Wa.
Hey. Hallelujah.
Mnamuona kweli? Hebu angalieni pande.
Wako huko.
Sasa akasema sisi tunataka twende tuone tu vile mambo inafanyika, vile wanaenda kuzika, vile bomu itakataa.
Eh.
Nataka nikwambie, unapotoka mahali hapa, yale unapangia wengine yote inarudi kunyumbani kwako.
Ehe. Hallelujah.
Yale mambo unawachia wengine, natangaza leo
Oh.
Amen.
yote inarudi kwako.
Eh.
Kumbe boma za watu zinaharibika na wewe unakaa ndani ya kanisa.
Eh.
Watu wanaokaa ndani ya kanisa hata wengine ni wachawi.
Eh.
Sema haleluya.
Hallelujah. Oh.
Amen.
Wewe hujui ya kwako, wewe unaongea watu wengine, lakini wewe uko na shida tu. Sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watoto wako wanaenda wakirudi. Biblia inasema ya kwamba ukichimba mwingine hata wewe utakuchimba.
Ehe.
Amen.
Ukiua kwa sumu hata wewe utakuwa kwa sumu.
Oh.
Mnaharibu vijana ya watu, watoto wamepotelea kwa pombe, kumbe sikupenda kwao, umeenda kwa uchawi.
Ehe.
Siku ya leo Baba anaenda kusimama.
Kabisa.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah. Yes. Good.
Mama, umesomesha mtoto, mtoto akusaidie, mtoto amefika mahali anaenda ndoa, anarudi.
Mm.
Kumbe huyu mama amefanya mambo yake, anangojea kusema la kwamba wacha nione kama ataolewa.
Ehe.
Nimeona wengine nikienda kwa kanisa asubuhi, kuna mama amesimama kwa barabara, anaona watoto wanaenda shule, anaanza kusalimia mtoto.
Kwa jina la Yesu.
Mali na kapa inaitwaje?
Mfuko.
Mfuko. Hapa kwa kanisa. Mama amesimama akiona mtoto anamsalamia. Kumbe nilipogundua kwamba ukiona mtoto anatoka kwa shule, amewacha shule, kumbe kuna mtu amesimama kwa barabara, amesimama na uchawi wake, amesimama na manyoka zake.
Mm. Eh. Oh.
Nataka nikwambie, anaja upesi kukulipa vile unatenda.
Amen.
Ukiua wengine, hata wewe utakuua.
Utauawa. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huwezi haribu mwanadamu na wewe maisha yako itakuwa mazuri.
Mm.
Sema amen.
Amina.
Hata ndani ya kanisa wachungaji mko na shida. Sema amen.
Amen.
Amina.
Wewe pastor ukiongea kwa kanisa, mama sema nakwambia mimi ndio mama sema. Ukitaka ukae hapa, utakaa ndani yangu na mimi nikae ndani.
Kuingia.
Oh.
Yako.
Tangu lini? Sema amen.
Amina.
Tangu lini pasa nakaa ndani yako na wewe unakaa ndani yako?
Oh.
Wewe na maneno yako imefika mwisho, imefika mwisho, imefika mwisho, imefika mwisho.
Eh. Amina. Amina. Aha. Aha.
Mambo yako inakuja, anakuja kukulipa yule unatenda wengine.
Oh. Hallelujah.
Amen.
Mwana nyabirwazi, mnaharibu nyumba za uchungaji, mnaharibu kazi ya uchungaji. Sema haleluya.
Hallelujah.
Mama, enda nyumbani wewe, toka wewe, tunahubiri ji.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ni muhimu kushinda sisi. Sema amen.
Amina.
Unaona tunapoongea tu, wewe endelea tu. Biblia imesema mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mwenye uchafu azidi
Wacha zulumu. Mhm.
Aendelee kuwa mchafu.
kuwa nini? Mchafu.
Yeah.
Naja upesi kumulipa mtu kadri alivyotenda. Nukungabilwazi hata wewe utakufukuza. Sema haleluya.
Hallelujah.
Mimi ndo mama director. Pasa ako chini yangu. Hebu ambia kwa mimi siku moja nikuje uniambie hivi. Wewe ndo nitakutoa. Sema amen.
Amina.
Haya lugha haleluya.
Hey.
Amen.
Tumekuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naona vijana wanahangaika, kumbe sikupenda kwao, kumbe mtu ameenda kwa mambo yake. Leo nanyi vijana Bunyore ameharibu wasichana Bunyore, kila kitu ni pombe.
Yeah.
Siku ya leo huyu na mtu mambo yake, katika jina la Yesu apate kushindwa.
Ashindwe.
Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
We.
Salimu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ibada shama haleluya.
Haleluya.
Kama unahangaika, kumbe mwanadamu ametenda mambo yake. Wewe unataka kuenda kwa hospitali, uoni kwamba wewe ni mzima. Unapoenda kwa wanakwambia hatuoni ugonjwa, kumbe mtu ameenda amefanya mambo yake. Natangaza Bunyore leo, wewe na uchawi wako siku ya leo zinaenda kuonekana.
Yeah. Katika jina la Yesu. Oh.
Yale maneno yako yanaenda kuharibu.
Warudie katika jina la Yesu.
Oh.
Ukiharibu wengine watakuharibu, ukichimba wengine hata wewe watakuchimba.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Asante.
Anakuja kumlipa mtu kadiri alivyotenda. Naongea kuhusu kuamua. Ambia mwenzako kuamua.
Kuamua.
Leo ni kuamua. Kama wewe unamalizanga wengine, ambia tu watumishi mniombee nibadilike. Hii nimeharibu huyu msichana. Hata wakati watu wametoka Nairobi, wengine wamejiandaa tu. Ndio unaona hata kanzo amekuja hapa, anasema hata uongee hakuna mahali unaenda. Lakini nataka nikwambie kwa imani ataenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema haleluya. Acha uchawi ukutane na Yesu.
Amen.
Acha moyo wa madharau ukutane na Yesu.
Oh.
Kabisa.
Acha moyo wa wivu ukutane na Yesu.
Hey.
Amina.
Sema haleluya.
Haleluya. Asante.
Amen.
Hata hii kwaya wasikizaji yenye mnaona wakiimba hapa, wakiimba nyimbo unaona zinaenda wapi, lakini wengine wako ndani na shushushu. Sema haleluya, sema haleluya.
Haleluya.
Hata hii pesa imetoka hapo, nasikia wengine wamefanya nini, wamekosana. Sema haleluya.
Haleluya.
Kama uko nayo tabia wachana nayo, kutana na mkono wa Bwana.
Ehe. Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Ukiona mwenzako anaimba, wewe msapoti.
Ehe.
Ukiona mwenzako amekwama, wewe msaidie. Sema haleluya.
Haleluya.
Mtasumbua. Kwanza mnaimba kwenda mbinguni, lakini ndani ya moyo wenu mna chuki. Sema amen.
Amina.
Naongea kwa kwaya. Sema haleluya.
Haleluya.
Hata ndani ya makanisa kuna wapasa wengine hawapendani. Akiona mwingine ako na ibada kubwa, anaenda mwingine kichini chini. Wewe ng'ang'ana na ile ndogo, ipo siku Mungu atakuinua.
Ehe. Haleluya.
Hata wewe utapata ile kubwa.
Mhm.
Simama na Yesu, Yesu anatosha. Simama na Jehova, yeye anainua. Sema amen.
Amina.
Sema haleluya.
Haleluya.
Yes.
Najua Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiniambia niwaambie, sinaambia wewe. Naambia nani? Tuambia sisi wote. Wewe unasema uambie, unaambia nani? Labda wewe ndio mtu mbaya, ndio unasema uambie. Sema haleluya.
Haleluya. Takatifu.
Naambia nani? Naambia nani sasa? Sema haleluya.
Haleluya.
Tunaongea kwa watakatifu.
Ehe.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema amen.
Amina.
Kama nataka niombe na wewe jioni ya leo, kwa sababu umefika mahali ndoa yako haina amani, kwa sababu huyu mzee amekwenda mahali, huyu mama anapenda kwa waganga, umesomesha watoto wakusaidie, watoto wako wanalandalanda,
Yeah.
Ehe.
Mm.
watoto wako hawana amani.
Eh.
Kwa jina la Yesu, kama wamekuweka kwa miungu zao, wamekuweka kwa manyoka, kwa njia leo ninabomoa hayo madhabahu,
Oh, katika jina la Yesu. Oh Yesu.
Bomoa.
madhabahu ya nyoka, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya misokoma, madhabahu ya misokoma, kwa jina la Baba, kwa jina la Baba, Yesu ondoa.
Oh Yesu. Oh Yesu. Yesu. Oh. Oh Yesu.
Katika jina la Yesu.
Naambia wewe, ole wako, mji wako ni mzuri, sababu nasema wacha niende kwa matanga, niende nione vile watafanya, na yako ni nani atakuja kuona.
Mm.
Nataka ukitoka hapo ndio ubadilike. Nimekuona uko na nguo mzuri kitanga sana, lakini wacha Mungu afanye nini akusaidie, labda boma yake kaweza. Unaongea mambo ya watu, lakini yako ndio iko na shida.
Mtakatifu. Aha.
Unaongea kwa mambo ya watu, unaita wengine malaya, kumbe wewe ndio malaya namba moja.
Oh Yesu.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Amen.
Unaona mwanamke anaambia mwanamke, wewe ni malaya, wewe ni nini? Wewe ni nini? Sema amen. Afadhali mwanaume akwambie wewe ni malaya. Sema amen.
Amina.
Mtu akikwambia wewe ni malaya, mwambie wewe ndio namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Evangelist sema haleluya.
Haleluya.
Kweli.
Tubadilike.
Yesu.
Tukutane na Yesu. Watu wanauana kiburi, maisha yamekuwa tofauti. Nataka niombe leo nikimalizia. Nataka nimalizie. Niombe. Palikuwa na mtu mmoja huko kwetu. Huyu mama, usinyamaze wewe. Palikuwa na mama mmoja huko kwetu. Huyu mama alikuwa anapenda kuroga watu. Kuna mji naitwa Mahanga. Hapa Mahanga. Huyu mama, watoto wakisoma hawaendi mbele. Watoto wa mtu wakikuja wakitoka Nairobi akiwasalamia hawakienda Nairobi, kazi inafanya nini? Inaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana sema haleluya.
Haleluya.
So ikawa siku moja, maana huyu mama alikuwa anapenda kuokota hata ni kinyesi ya watu. Ikawa siku moja alikuwa anaishi na mjukuu. Mjukuu ikafika mahali akasikia kwamba tumbo inamuuma. Mjukuu akaambia mama yake, nimeona mtu alikuwa anatembea kwa shamba letu. Akaenda akachukua kinyesi huyo mtu akafanya mambo yake. Huyu mama ikafika wakati ilipokuwa usiku akasikia asikii vizuri, na amekuwa akifanya mambo ya uchawi. Akaenda akakumbuka kwamba yale anapotendea wengine inaweza rudi kwake, hakujua. Lakini ipo siku alianza kusikia tumbo inamuuma. Aliposikia tumbo inamuuma, hakuenda kwa choo, alienda kwa nyasi akajisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu walikuwa wanamwangalia sana. Akarudi kwa nyumba akafunga mlango na akasema ule mtu, watu wakaenda wakachukua ile kinyesi wakaleta kwa mlango yake, kinyesi yake sasa wakaleta wapi? Kwa mlango yake. Wakati mama alipoamka asubuhi akakuta kinyesi, mjukuu akamwambia mama, shosho, kuna mtu amepuni amepupuu kwa mlango yetu. Mama akasema leo nimepata huyu mtu, kuanzia leo kufika saa 6 roho yake itakuwa inafanya nini? Imetoweka. Kumbe ni mafi yake. Bwana Yesu asifiwe. Oh, sema.